Lazima uokoke kwanza.
Unaitwa mchungaji nani kwanza? Unaitwa Mtumishi Samuel.
Mimi naitwa mtumishi Samuel.
Wewe ni mchungaji ambaye tunakuona sana mara nyingi unahubiri injili za mtaani.
Kwa hiki chote tunachokiona hiki, mchungaji wao ni mimi.
Yes, nakuona kabisa wewe unahubiri injili za mtaani. Enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, si ndio?
Hizi.
Okay?
Na madhabahu yangu yenyewe, madhabahu iko hapo juu ya daraja hilo. Hapo darajani ndio madhabahu. Madhabahu hii hapo Yesu alimponya kipofu. Alimfungua macho kipofu akaona. Sasa anaendesha bajaji yuko pale Temboni. Kuna kichaa alikuwa analala pale akapata kupata akili. Yesu alileta akili, akaja kwa akili akatoka.
Unaambiwa kwamba huwezi kusema kwamba umefika Dar es Salaam bila kufika eneo hili hapa la kuitwa Kimara ama nini? So, Nesha Sniper ndo langu jina na hii ni Masanja TV. Nikukumbushe kitu, tupo zetu mtaani na imani ya mtaa. Bwana, kabla tujafika mbali nikwambie kwamba kutangaza na Masanja TV ndio habari ya mjini. Ukitaka kutangaza na Masanja TV ni kitu simple kabisa. Faida ya kwanza, biashara yako inatambulika kitaifa na dunia kwa ujumla. Alafu faida ya pili, hatuishii hapo, tunakumbushwa kwamba kila jambo ni kumtanguliza Mungu. Basi Masanja TV biashara yako inaipeleka mjini kwa maombi ama nini? So, tupo zetu mtaani, mada inasema hivi: je, umeshawahi hudhuria ibada? Basi katika ibada yako hiyo unayohudhuria, jambo gani uliona linafanyika kwenye ibada hiyo ukahisi kabisa kwamba hii ibada sio ya kimungu? Nesha Sniper nyuma ya kamera kumuita Uncle Ben, tunaondoka mtaani. Bado tupo zetu na swali letu lile lile, niko na mdau hapa. Mwanangu akuitwa nani?
Mimi naitwa Sadiki.
Unaitwa Sadiki.
Yeah.
Wewe mwanangu, umeshahudhuria ibada kanisani au vipi?
Ameshawahi kuhudhuria ibada.
Au sio? Hii ni Masanja TV, tuko zetu na swali. Jambo gani ambalo umeshaiona linafanyika ibadani ukahisi da, hii hapa ibada mbona kama sio ya kimungu tunapigwa?
Hakuna, siwezi kusema kuna neno la kimungu. Maneno yote ni ya kimungu yanayozungumziwa.
Lakini hakuna jambo lililofanyika kwenye ibada yoyote ambazo umehudhuria ukahisi da, mbona kama
Unajua katika maneno yote ambayo yanazungumziwa kwenye ibada, huwezi kusema eti neno sio kweli.
Au sio mwanangu?
Maneno yote yanakuwa ni kweli kwa sababu maneno yanayozungumziwa yanatoka kwenye Biblia.
Nakubali, nakubali.
Yeah.
Poa poa, umetisha Sadiki. Ah, poa. Mara kibao. Kwanza unakuita nani wewe?
Na ni mimi mtumishi.
Unaitwa mtumishi.
Yeah, mimi naitwa mtumishi.
Jambo gani kwenye nyumba ya ibada ambalo umewahi kuliona ukasanuka, da, mbona kama hichi kitu sio kama unamwabudu Mungu?
Yaani mimi ile misadaka sadaka ile mimi ndo inanichanganya nipagawisha hapo.
Ina maana sadaka, mambo ya sadaka.
Mambo sadaka magumu.
Ah, ndugu yangu, hicho kitu kasema da.
Amini mwanangu.
Nakubali mzee wangu, umetisha sana. Au sio?
Sadaka sasa hivi wanatupiga sadaka wakati Mungu wakati huo sadaka anatuambia tutoe, tulikuwa tunanunua sadaka kwa hiari, lakini sasa hivi sadaka inakuwa kabali.
Ah, okay. Mambo yanayofanyika kwenye ibada lakini unayaona mitandaoni.
Naiona vizuri tu.
Jambo gani ambalo lilikushangaza ukasema da, mbona hizi ibada kama sizielewi?
Sio kana kwamba sijaelewa ibada, sema ule ushuhuda unaotokea tu.
Sio? Umeshahudhuria ibada?
Ibada.
Kanisani wapi? Jambo gani la lilikuwa linafanyika ibadani hadi ukahisi da, hii hapa ibada sio ya kimungu hii?
Jambo ambalo nikahisi kama ibada si ya kimungu, kucheza nyimbo ambazo za sio maadili ya kidini. Kimfano kama yani mchungaji kucheza mapiano manini, nikaona
Ah, mchungaji alicheza mapiano. Wa kuitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa bwana Hussein Mvula.
Hussein Mvula.
Ndio.
Jambo gani lilifanyika ibadani ukaona ah, hii bora ibada kasi ya kimungu?
Pale ambapo mchungaji yani anang'onga wachungaji wenzie.
Unaenda kwanza kanisani?
Hapana.
Auendage? Ila mitandaoni unaona mambo ya ibada yanayofanyika.
Mimi ni Muislamu.
Ah, okay, mitandaoni unaona mambo ya ibada yanayofanyika.
Napitia pitia.
Pitia. Jambo gani lilikuwa linafanyika kwenye ibada likakufanya ushangae, da, mbona vitu vya ajabu hivi kama sio ibada za Mungu?
Kwanza naona kwa mfano wengine wanaenda kanisani wamevaa za kubana uchi. Umeona? Nguo fupi yani. Wakati pale anafanya ibada. Umeona? Sasa ibada inatakiwa unampekesha Mungu, si ndio? Lakini sasa unamvalia mavazi ambao yako unusu uchi.
Amina, umeshaenda kanisani au msikitini?
Sana, naenda kote kote.
Umeshaiona mambo ya ibada yanayofanyika mitandaoni?
Sijaona bado.
Hujaiona? Kweli? Hata kuhudhuria kwenye ibada wakati unahudhuria hujaiona kitu chochote kinafanyika?
Miujiza.
Miujiza. Okay, jambo gani la ajabu ambalo katika hizo hizo madhabahu za ibada lilikushangaza kaza kusema da, mbona kama sio mambo ya Mungu haya?
Mtu kuwa kilema anakuwa mzima hapo hapo.
Eh bwana, hii hapa ndio ilikuwa mwisho wa kipindi chetu, na mwisho wa kipindi chetu ni mwanzo wa vipindi vingine ama nini? So, oya, makumbusho tunaondoka. Makumbusho, makumbusho, oya. Makumbusho tunaondoka. Eh bwana, mimi nimemaliza kipindi kilivyo, naenda zangu makumbusho. Bye.